Mbuya. Jana asubuhi mama aliondoka, alisema anaenda kuchukua unga wa ugali, ndo hakurudi tena. Mimi hapa ndugu yangu nilimwacha hapa nyumbani, nikaenda na kakangu kwa dokta hapo Chua, ndo tukarudi tukakuta amelala kwa baba mdogo, si tukalala hapa nyumbani. Asubuhi ndo tukaamka tukaambiwa mama amekufa. Basi tulishangaa tukajua labda ameenda kwa bibi Mwarangu, kumbe asubuhi tukasikia tu anapiga kelele pale juu, tukaenda tukakuta ni mama hajai kulala nje. Ana tabia akienda anarudi analala nyumbani.
Nimepata hiyo mshtuko nikiwa nyumbani, huyu ni jirani yangu. Tulivyokuja tumekuta ameshakufa na kichwa. Tulienda kutafuta tuliokuta pale, tukatafuta kichwa hatujapata mpaka sasa hivi. Ndio upelelezi unaendelea mpaka sasa hivi.
Haraka sana nikaja nikafika hapa nikamkuta huyo mama. Baada ya kumkuta huyo mama nikapiga simu kule Kilema police station. Baada ya hapo nikawaelezea OCS. OCS naye akapiga simu kule Himo akaelezea OCS wa pale Himo. Basi tukaomba tupate msaada wa gari.
Pengine juhudi ambazo mmezifanya kutafuta sehemu ya kichwa ambayo haionekani.
Nimejaribu kuongea na hawa wananchi hapa, tukazunguka kwenye maeneo ya hili shamba. Kusema kweli hatukufaulu, hatukupata chochote.